Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tukizungumza michezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Hii ni VOT Media. Tumechangamka mara zote na tunazungumza michezo wakati huu, na nikujuze kuhusiana na taarifa ya namna gani kikosi cha Young Africans kimekuwa katika viwango vya ubora juu zaidi ya kikosi cha Simba kwenye vile viwango ambavyo kimsingi vinahusu bara la Afrika. Karibu sana, kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media na kusogezea taarifa hii. Kwanza kabisa ni taarifa kutoka katika shirikisho la kimataifa la historia ya mpira, lakini pia takwimu za mpira kwa lugha ya wenzetu ni The International Federation of Football History and Statistics, ambacho kifupi chake ni IFFHS. Wenyewe walianzishwa miaka mingi sana iliyopita, kwa maana kwamba walianzishwa pale Leipzig Ujerumani mwaka 1984 mwezi Machi 24. Hivi sasa usajili wao unafanyika pale Zurich, Switzerland ama Uswisi, ndiko ambako usajili wake uko hivi sasa. Wamekuja na takwimu za vilabu 20 bora kutoka barani Afrika, na mimi nitakusogezea hapo pate picha kuona klabu gani ipo katika nafasi gani kwa namna moja ama nyingine, na utakuwa na komenti yako pia, maoni yako pia sio vibaya, utatokea hapo chini na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili. Kwenye vile viwango vya ubora bado National Al ameonekana kuwa ni giant wa Afrika. Ndio maana hata kuna wakati anaingia kwenye vilabu vitano bora vya dunia kwa mujibu wa takwimu hizi. Lakini wakati huu klabu ya National Al imeendelea kusimama kama klabu ya kwanza barani Afrika. Imekuwa katika wakati bora sana kwenye vile viwango, ikiwa ni ya kwanza barani Afrika, na duniani iko nafasi ya tano, yani nafasi ya tano duniani, lakini nafasi ya kwanza barani Afrika. Wydad Casablanca ambao mara kadhaa tumewashuhudia wakicheza na walicheza na Simba wakiondosha Simba kwenye hatua ya robo fainali ya kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, wenyewe wanashika nafasi ya pili kwa ubora kulingana na takwimu hizi, wako nafasi ya pili barani Afrika, wakati duniani wanashika nafasi ya 30 katika vile viwango vya ubora duniani. Lakini nafasi ya tatu ni Zamalek kutoka pale nchini Misri, wakishika nafasi ya tatu barani Afrika, nafasi ya 47 duniani. Zamalek licha kwamba amedrop kwa sehemu, lakini bado hapo katika viwango hivyo. Inawezekana ni pointi ambazo kimsingi walizipata miaka ya nyuma kidogo hapa, ndio ambazo zimemsaidia yeye kuweza kufika hapa. Ifahamike kwamba viwango hivi ambavyo vimetajwa hapa ni takwimu pia za ubora kuanzia mwaka jana tarehe mosi, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka jana, kwa maana mwaka 2022 mpaka mwaka huu tarehe 30 mwezi April ndio viwango vikatolewa pale ambavyo kimsingi na kujuza hapa. Namba 1 ni National Al, namba 2 ni Wydad Casablanca, namba 3 ni Zamalek, namba 4 ni Pyramids kutoka pale nchini Misri wakishika nafasi ya 4 Afrika, 59 duniani. Namba 5 ni FAR Rabat ya Morocco, wenyewe wanashika nafasi ya 5 barani Afrika, lakini ni nafasi ya 85 duniani. Lakini wakati huo pia Mamelodi Sundowns iko nafasi ya 6 ikishika nafasi ya 90 ulimwenguni. Lakini pia Future FC hii ni kutoka pale nchini Misri iko nafasi ya 7 barani Afrika, nafasi ya 97 ulimwenguni. Nafasi ya 8 ni Al Hilal Omdurman kutoka Sudan, iko nafasi ya 8 barani Afrika, lakini nafasi ya 99 ulimwenguni. Nafasi ya 9 wako Young Africans, Yanga wako nafasi ya 9 wakiwa nafasi ya 104 duniani, na hii ni kutoka hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia namba 10 wako Simba, yani Simba na Yanga wameachana kwa tofauti ya nafasi moja hiyo. Namba 10 barani Afrika ni Simba, namba 9 barani Afrika ni Yanga. Namba 104 barani duniani kwa ujumla ni Yanga, namba 104, 105 ni Simba duniani kwa ujumla. Tazama utaona pia hapa namba 11 ni Raja Casablanca ya Morocco, namba 12 ni CR Belouizdad, hii ni kutoka pale Algeria. Namba 13 ni Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Namba 14 ni USM Alger ya Algeria pia. Namba 15 wako Atletico Petro de Luanda, hii inatoka Angola, lakini El Merreikh ya Sudani iko nafasi ya 16. Nafasi ya 17 ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Nafasi ya 18 ni RS Berkane kutoka Morocco, wakati nafasi ya 19 ni JS Kabylie kutoka Algeria, na nafasi ya 20 yuko US Monastir kutoka pale nchini Tunisia. Hivi ni viwango vya ubora ambavyo vimetolewa na shirikisho hili la kimataifa la takwimu, lakini pia historia za mpira wa miguu, ambapo wametoa takwimu hizi kimsingi. Na kingine cha msingi cha kufahamu hapa ni kwamba kwenye hizi timu 20 bora barani Afrika, mataifa ambayo yameongoza kutoa timu nyingi nyingi hapa ni taifa la Misri ambalo lenyewe limetoa timu nne. Unaona hapa National Al wako hapa, unaona Zamalek, unaona Future pia wanaonekana hapa. Kwa hiyo wameongoza akiwa na timu zao nne kwenye hizi timu ambazo ziko hapa, ikiwemo pia Pyramids ambayo iko nafasi ya nne. Lakini mataifa mengine pia yametoa timu nne kama Morocco pia ambao nao pia wamekuwa na timu nne. Utaona hapa kuna FAR Rabat wanaonekana hapa, kuna Wydad Casablanca wanatoka Morocco. Tazama pia kuna RS Berkane wenyewe pia wanatoka Morocco, kuna Raja Casablanca. Kwa hiyo ni miongoni mwa zile takwimu ambazo zinaonekana hapa. Yanga akiwa juu ya Simba. Komenti yako ni ipi? Andika komenti yako hapo chini, lakini kumbuka kulike, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni VOT_media. Ciao.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Corner, Sky Lounge Nyegezi Corner, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.